Na ile goli la pili la Mo Banka lilipelekea watu tufurahi kwa sababu within 5 minutes game ikawa tumeequalize. Sasa turudini kwenye mchezo wa jinsi vile unavyotakiwa kuwa. Lakini ile walipata bahati tarehe 8.
No.
Tarehe 8 wanakazi.
Sasa watu wanasema Nugaz, kabla ya tarehe 4 mwezi Januari ulikuwa tarehe 4 mwezi Januari, kabla ya tarehe 4 mwezi Januari ulikuwa unasema hivi hivi.
Tarehe 8. Nilisema hatufungwi. Nikiwa na maana kwamba umetoka kwenye dirisha dogo la usajili, team pattern haijakaa sawa kwa namna vile ambavyo umeona ingizo na jinsi ambavyo tunaenda kucheza, unajua unasema hapa sisi kwa timu tulionayo hatufungwi, lakini hii ile kazi wanayo.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kuzuia kufungwa. Hii
Nugaz, labda mimi
Kazi wanayo.
lakini mimi nibaki kwenye benchi la ufundi. Kuna eti kuna maneno yanazungumzwa huko, na kama tungekuwa tuna nafasi nitakuonyesha. Mmoja kati ya washabiki wenu akiwa Mkwakwani alizungumza mambo mengi. Moja ya mambo aliyozungumza ni kuhusiana na benchi la ufundi, watu wawili kwamba kama mafahari wawili hawakai zizi moja.
zizi moja.
Ni perception.
Kuna shida kati ya Mkwasa na
Perception.
Na kocha.
bosi wake, sababu Mkwasa ameshawahi kuwa kocha mkuu wa Yanga na kabla hajaja coach yeye ndo alikuwa kocha mkuu, na yeye ni kwa seniority aliyokuwa nayo wanakaa kama msaidizi, wanaishije, wanakwenda sawa sawa au kuna au kinachozungumzwa nje kiko?
Wanakwenda vizuri. Kwanza swali lako zuri sana, na hili swali linaleta mtataziko sana kwa watu wa nje wanalizungumzia, lakini kwa namna ambavyo nimekaa na Luke Eymael, Red Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master, namna kabla ya ile wakati wa match talk ile wanazungumza, kwa hiyo they share the same content according to requirements. Kwa hiyo unajiuliza, sasa haya yanatoka ya wapi? Ni kwa sababu moja tu, sare 4 basi.
Lakini Nugaz, mwalimu,
Lakini tulipopiga 5 in a row hayakuwepo.
lakini hata mwalimu tunapokuwa naye katika mikutano ya wanahabari huwa anazungumza kwamba hapa, kwa maana sisi wa Tanzania kuna falsafa fulani tunaihitaji. Kuna muda mpaka analazimika kuondosha mshambuliaji mmoja kutimiza kucheza na washambuliaji wawili ili kutimiza matakwa ya watu. Ufikiri kwamba kuna mgongano wa kifalsafa ndani ya Yanga kwa kauli zake?
Sasa kauli unaweza ukahukumu kwa kauli, lakini kihekma kabisa mwenye akili timamu anaona anachokifanya ya Luke Eymael. Luke Eymael anasema falsafa yangu mimi ni center striker mmoja tu, mshambuliaji mmoja tu ndo nitasimamisha. Kwa kama mnataka ninyi basi sasa sikiliza Mkwasa, kwa hiyo unashaurije? Kwa hiyo anaposhauri ambia basi tuingize wa pili tupate. Kwa hata hiyo ya pili haileti matokeo. Kwa hiyo akaambia kwamba sio falsafa, ni namna timu ambavyo siku tu ilivyo, mbona tulishinda mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo inapokosekana matokeo, mashabiki wale ambao ni mashabiki wanaumia kama tunavyoumia sisi.
Huku nje kuna mitazamo miwili. Kwanza yule jamaa aliyosema kwamba umepoa amesema hapo sasa huyo ndo Antonio Nugaz mwenyewe. Hapo sasa alipoza sana.
Nimesema.
Unaona, yani kakubali hapo ulipo amsha amsha.
Yaani mwanzo ulikuwa unaleta janja janja.
Janja janja.
Lazima tukubaliane.
Acha janja janja Antonio Nugaz.
Lazima tukubaliane. Uwezi ukaniuliza swali la hospitali alafu nikajibu disco.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Anyway, tuendelee.
Maana
Ashakuelewa.
Yes, anajibu kulingana na maswali.
Nachotaka kusema ni kwamba kuna vitu viwili.
pesi ya swali inapoulizwa.
Kuna mitazamo miwili au mitatu nje. Wapo wanaosema wachezaji waliopo Young Africa hawafit, yani ni wachezaji wa kawaida, wengi ni wachezaji wa wastani kuweza kuipigania timu kufika pale timu inapotaka.
Ni
Sababu Young Africa inahitaji FA Cup, inahitaji Champions League, inahitaji ubingwa wa Tanzania, inahitaji mambo mengi. Aina ya wachezaji waliokuwa nao hawatoshi kwenye level hiyo. Wapo wachezaji, wapo watu mtazamo mwingine wanasema benchi la ufundi halitoshi. Hao wachezaji hao waliopo wangeweza kubadilishwa wakawa wachezaji wa maana kabisa, lakini bench halitoshi. Nyinyi kama klabu mnasemaje?
Kwanza nataka niwatoe shaka kabisa. Wajue kabisa we Young Africans tuko kwenye kipindi cha mpito. Yatasemwa mengi kuhusiana na brand, watazungumza mengi kuhusiana na technical bench, lakini kwa uhakika kabisa mwaka huu mimi ukiniuliza ni competitive team, lakini not that much.
Okay. Sio kwa kiwango hicho.
Yes. Sio kwa kiwango hicho.
Alafu punguza kidogo kizungu bwana Antonio Nugaz.
Sasa
Kizungu we mtu mmoja mwalimu anaitwa Muya akasema bwana mwambie Nugaz anatuzingua na hiyo Swanglish abakie kwenye mstari wa lugha ya taifa.
Kizungu kidogo kwa sababu not that much. Kwa sababu Waswahili.
Muya wa Muya Dodoma.
Yes.
Baki kwenye mstari wa lugha ya taifa. Wewe unatoka Tanga, Kiswahili kimezaliwa Pwani shehe.
Sawa jemedari.
Sasa mimi kwa hivyo ukitaka hivyo basi nizungumze bilughati al-arabia kwa sababu mimi ndio lugha yangu ya kwanza.
Acha mikwaa wewe.
Nugaz.
Ugaze na mikwaa. Acha janja janja.
Kwa sababu
Acha bwana.
hakuna ujanja ujanja.
Okay, mimi labda nataka Nugaz ni kisports, lakini nataka nizungumze tu, kuna taarifa ambazo tunaziona, sio wenyewe tunakiri.
Naam.
Sometimes wenyewe tunazungumza kwamba Simba sasa ukiiangalia ipo kwenye kiwango fulani. Wewe mwenyewe ukiwa kama mhamasishaji wa Yanga kutoka moyoni, tunaelekea hiyo mechi ya tarehe 8.
Yaani kutoka moyoni.
Wale jamaa wameamua kunyamaza kimya, lakini kwa upande wako Simba, ukiacha kwamba unaamini kwamba mnaenda sare hizi kwa ajili yao, ubora wa Simba wewe unauonaje na unaozungumziaje kwa mchezaji mmoja mmoja waliokuwa nao?
Mimi sipaswi kuizungumzia opponent.
Watani wenu
Mimi ni haki kuizungumzia Young Africans.
Lakini kuna siku nafikiri kwanza ni kweli kwamba umeitwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF.
Sijawahi. Ile barua imekuja lakini bado
Imekuja TFF.
Bado hujahudhuria.
Ya kwamba umepelekwa kwenye kamati ya nidhamu.
wito wito sijajua kwa sababu
Shida ni nini? Barua hujaisoma.
imesema tu wito. Kwa hiyo mle ndani hamjatuambia.
Okay. Na kuna kauli, no, kuna kauli zilisikika ukisema kwamba ukiwataja watu wengine kama wananunua mechi kwa milioni 3-3.
Sasa zile ni tambo za derby tu, baada ya pale huzungumzi tena.
Aha. Unadhani kwamba ndio sababu ulioitiwa?
Sasa sijajua kwa sababu sipasi kuotea, sio Sheikh Yahya marehemu. Sipasi kutengeneza perception.
Kuna wakati una anyway, hilo limejibiwa.
Mimi simsemei, mimi sipondi, situkani viongozi wa timu pinzani, sisemi vibaya kuhusu timu pinzani.
Kwanza sio utaratibu. Kwanza sio utaratibu.
Lakini wapo watu ambao wanaita mpaka viongozi wetu wa Young Africans waliitwa wapumbavu. Umeshanielewa eh?
Anyway,
Kwa hiyo sasa inafika kipindi unajiuliza sasa hapa nani alipaswa, licha ya kupata sare ambazo insha Allah harusi tushamshonea bi harusi sare. Kwa hiyo harusi yenyewe ni tarehe 8 uwanja wa Taifa. Ila unajua kuna vitu ambavyo lazima vije vipokee mabadiliko, na hicho pia ni kimoja katika mabadiliko, kwa sababu kanuni, taratibu na jinsi ambavyo inapaswa kuwa, vitu vingine lazima vipokee mabadiliko. Iko ndani ya himaya na we are going to make it happen very soon enough inshallah.
tarehe 8 na wenyewe wanasema sasa hivi wako kimya, wazungumzi lolote.
Tukutane tarehe 8. Waache watasema nini?
Morrison alisaini Yanga miezi 6, nasikia wana mpango anasema nasikia wana mpango gani kumuongeza mkataba mrefu. Mna mpango gani na Morrison?
Swala la usajili lishapita, vingine vinabakia kuwa ni rumors na stories za kwenye magroup, lakini Morrison ni mali ya Yanga, kwa chochote tutaendelea ku update.
Mna plani ya
yani kwanza ni kweli alisajili miezi 6.
Miezi 6 tu.
miezi 6?
Hizo stories za kwenye mitandao
Ni story eh? Ameuliza namna hiyo. Wengi wanaona ni kama vile mnatumia nguvu kubwa sana kwenye kuongea na si kiufundi. Antonio Nugaz.
Ya vipi yani? Kwani mimi ni am I a technical part? I'm not in a technical part.
Nugaz anafanya kazi yake yeye.
Kazi ya uhamasishaji tu ya kuongea.
Hiyo ndio jukumu lake. Yaani hataki ongea mpaka kesho kutwa.
Unasemea
Yaani unajua katika hili labda
unaisemea Young Africans na unahamasisha mashabiki kuja kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo watu lazima wajue, hata kama technically mtu unajua, lakini hupaswi kuzungumza vitu technical unless otherwise imebidi kuzungumzia, kutoa clarification ya technically.
Yeah. Na kwa kweli ukizungumza technical sisi wengine tukikusikia
Lazima utahoji
Tutakushangaa.
tutakuchapa.
kwamba bwana, kwa nini sasa?
Kwa nini unazungumza technical kama nani? Zungumzia mambo ya kiwanjani tena hapana. Nugaz ana mipaka yake.
Na ndio maana nilianza preliminary, naenda kupiga intermediate, umeelewa?
Intermediate, yes.
Alafu ndo yani nijue mipaka yangu ni nini, mwalimu kwa nini?
At least ujue mipaka yako ni nini, mwalimu kwa nini anafanya hivi. Kwa hiyo wewe utakapozungumza wewe na mwalimu mtazungumza nyie tu, mwalimu mimi nadhani pale mbona ingekuwa hivi.
Yes.
Alafu wewe utakuja
Kama kumshauri
Lakini
kuliweka huku, lakini
yani.
unashauri as vile ambavyo unapaswa kuzungumza.
huku wewe unazungumza.
Kwa hiyo lazima tukuwe na wide knowledge ya kile kitu ambacho unakisema, na namshukuru sana Kesi wa Bakari Shime ambaye ameweza kuliorganize hili. Nadhani baada ya mashindano yale ambayo yanafanyika ya Chad, itakuwa kozi inafanyikia Tanga.
Yeah.
Na nashukuru pia Martin Kibua kwa kuweza kutengeneza group na lile watu wameshaanza kutoa michango na malipo kwa ajili ya hiyo kozi kwa ajili ya intermediate.
Kwa ajili ya intermediate.
Kwa hiyo na mimi ni mmoja kati ya wale ambao wanaenda kusogeza tena sehemu ili baadaye ukija ukiniuliza unaujua mpira, nikuulize unaujua, mimi nitakuwa naujua, naujua kwenye kuusoma na naujua kwenye kuusema.
Yeah, kutakuwa na tofauti kubwa. Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuende katika misingi hiyo. Swali lilikuwaje lile swali?
Swali lile Kuisemea sana
Hela.
Swali lilikuwa kwamba yani kwa namna ilivyo, yani wewe umekuwa msemaji wa GSM kuliko ni wa Young Africa.
brand chapa. Yes.
Yani unasema, yani unaonekana huko GSM zaidi ya Young Africa na huko GSM zaidi ya wadhamini wengine wote. Wewe chapa yako ni brand GSM, wakati Yanga wana wadhamini wakubwa kabisa. Wa kwanza ni SportPesa nafikiri.
SportPesa.
Lakini wewe unawaacha wote. Wewe ukizungumza yani unaonekana ni umelala chapa GSM kuliko ni Yanga, kuliko ni mdhamini mwingine wote.
Chapa GSM. Kuna maslahi yoyote?
Kuna chochote hapa kati watu wana wasiwasi kwamba inawezekana wewe ni msemaji wa GSM kuliko ni Yanga?
Labda watu ndio wanahoji hilo.
Na nashukuru swali zuri ambalo watu wengi sana huwa wanajiuliza, lakini nataka nitoe ufafanuzi mzuri watu.
Ndio.